Ondosha Martin Kazila. Lufunga. Busungu ametengeneza ile nawekwa chini Adam Salamba. Sasa anajisachi mwamuzi Mwinchui. Ndiyo, kwa sababu faulu zote mbili, hii ni ya tatu amechezewa na mtu mmoja Cassian Ponera. Faulu alokutana nayo kwa mbali. Ja tuone. Safe na babatiza. Safe tena! Seif Abdallah Karihe anaitanguliza Lipuli mara baada ya majaribio mawili ya faulu yale kukwama. Hii ya tatu anakwamisha wavuni, na bila shaka anashukuru kuanzishwa, maana kwenye lineup ya kwanza kabisa hakuwepo.
Walikuwa wanakwenda moja kwa moja kwenye lango la timu ya Mtibwa Sugar. Walikuwa wanaonekana kuna kitu anakitafuta.
Nditi abadilisha upande mwingine, mwamuzi asema ni faul, amechezewa Kihimbwa. Mhesa na Dilunga. Ismail Mhesa cheza uzuri, golikipa Mkwando bado wanasawazisha Mtibwa, pamoja na kujitahidi sana kwa golikipa Agaton Anton, lakini alivyorejesha tu Mtibwa wanasawazisha. Sasa uwanja umekaa sawa sawa, ni 1-1, Mtibwa akisawazisha. Lipigwa ile akaicheza Agaton, lakini wakati amepangua akajikuta amepangua kwenye mikono ya wachezaji wa Mtibwa, na sasa ni 1-1.
Hata limetokana na faulo kama ilivyotokea goli la Lipuli katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo walistahili kupata goli, na katika maeneo yale kwa kweli ni maeneo ya hatari sana kwa wachezaji wenye uwezo mkubwa kupata goli.
Zawadi Mauya, Salamba anajitengenezea. Salamba ana nguvu japo bwa mdogo, anatanguliza nzuri sana ile, jaza ndani huku, nafasi ile kwa Seif Karihe, atafanya nini Karihe? Goli la pili kwa Lipuli, goli la pili kwake pia leo hii. Onekana leo bahati ilikuwa yake, hakufanya makosa kumweka kwenye kikosi cha kwanza, maana hakupangwa yeye, baadaye mwishoni mwishoni akapangwa, na anaonyesha kwamba makocha wake hawakukosea.
Ya, ni goli zuri, goli zuri. Sifa za pekee zimwendee Salamba kwa sababu alitoa pasi maridadi ambayo imemkuta Karihe, naye bila kufanya ajizi akamgeuza beki wa kwanza, akamwangalia golikipa amekaa wapi, akautambaliza mpira ukaenda moja kwa moja wavuni na kuandika goli la pili kwa timu ya Lipuli. Hii sasa inaashiria nini? Inaashiria kwamba vijana wa Mtibwa walicheza mpira mwingi, lakini hatimaye wanafungwa wao.
Wamecheza kweli kweli Mtibwa tangu kipindi cha pili kinaanza, lakini shambulizi moja tu limewatosha Lipuli kupata goli. Bila shaka Mtibwa ana la kujifunza hapo.
Kabisa kabisa.
Kwamba
Sisi ni soka, burudani inaendelea.